Tukisalia hapo kwenye maandalizi, ni kwa maandalizi ya kuapisha rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua yameanza katika uwanja wa michezo wa kimataifa wa Moi Kasarani. Mwakilishi wa muungano wa Kenya Kwanza kwenye kamati ya mpito wa mamlaka Gladys Boss Shollei amesema shughuli hiyo ilichelewa kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu, lakini kamati hiyo imejigawa katika makundi mbalimbali kuhakikisha inaafiki muda uliowekwa kabla ya kuapishwa ama uapisho huo mnamo siku ya Jumanne.
Uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi huko Kasarani itatumiwa Jumanne kwa shughuli ya kuwaapisha rais wa tano wa taifa hili na naibu wake. Rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wataapishwa katika uwanja huu. Jukwaa limeandaliwa tayari, makundi ya burudani wanajifahamisha kuhusu uwanja huu kabla ya kutumbuiza kwenye hafla hiyo. Mazoezi ya kijeshi pia yameng'oa nanga. Kundi la sekta mbalimbali linalojumuisha kamati ya utoaji mamlaka linasimamia maandalizi haya.
We've split ourselves into various teams. There is a team from the public service that is going to brief the president-elect right about now. There is a team that is heading to State House to also look at the preparations for the luncheon and whatever banquet will be held. There is also the team that I'm with that we have come here to Kasarani just to check that the podium has been planned, both the podium for the VVIPs and also the podium for the inauguration podium. And I think the judiciary has a representative here, so everyone is on overdrive, and I think it's going to take working 24 hours a day for us to be able to complete everything, because everything should be in place by Saturday.
You shall be seeing a state event that carries all the tradition, the character, the flamboyance of a state event, but now nuanced with some little personality spicing, where you will see the signature of the president-elect, you shall see the signature of the deputy president-elect in this event.
Ni mara ya tatu ambapo uwanja huu wenye nafasi ya watu 60,000 utatumiwa kwa shughuli ya kumwapisha kiongozi wa nchi. Rais anayeondoka Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliapishwa uwanjani humo mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017.
The president-elect has categorically instructed us that we must be very mindful of the kind of budget that we run in doing this event. In as much as we want it to be beautiful and great, we also want to make sure that there's some austerity measures in the manner that we do it.
Matayarisho katika uwanja wa Kasarani ni ishara kwamba kutakuwa na burudani na mbwembwe wakati nchi hii itakuwa inashuhudia rais mteule William Ruto akiapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Maelfu ya Wakenya wanatarajiwa kufika mahala hapa kushuhudia historia ikiandikwa na nchi hii kwa mara nyingine. Irene Mchuma Udim, Darubini, katika kaunti ya Nairobi.